Nataka tufanye interview hapa barabarani.
Ugundue nini sasa hapa barabarani?
Watu wakipita wanione anafanywa interview tena barabarani.
Waone semaji anafanywa interview na Mpenja TV tena barabarani.
Ni sehemu ya promotion. Sababu watu wakiniona hapa wanajua tu yule anazungumzia Simba na Al Ahly. Kwa tayari wanakuwa wameshapata ujumbe. Tofauti na tungejifungia ndani huku wawili mpaka baadaye interview ndio ije itoke watu waanze kusikiza. Lakini hapa wakiniona tu na nahojiwa, wanasema pale mashine ya kuongea semaji la Kafu linazungumzia mchezo wa Simba na Al Ahly, kwa hiyo tukanunue tiketi. Lakini nataka hapa wakati tunafanya interview watu wanavyonishangaa shangaa na furahi, wanavyonisalimia salimia ninafurahi, na ndio tunafanya na hamasa hapo hapo.
Uwahamasishe. Unaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege 10 kwa jiwe moja.
10.
Wanishangae, wanisalimie, wapate taarifa ya mechi na wanione vile vile. Kwa ndege wengi.
Bila shaka wamekuona.
Salama.
Ndio mambo unayotaka kama hayo.
Ndo kama hivi sasa.
Leo kazi ipo hapa. Jamani, nimemwona semaji leo anakwambia hapa anaua ndege 10 kwa jiwe moja, eh?
Ni kweli.
Na huyo
Kuanzia tatu ndo tunashangilia.
uvumilivu bado upo. Mbona nikiwa kama wamegoma hivi?
Nitakuja kufanya mazoezi na Mpenja hapa. Nitamwambia afanye, atangaze goli la kwanza alafu nile kabunyau. Atangaze goli la pili ni uchune. Goli la tatu ndio nitashangilia. Kwa hiyo nitakuja kufanya rehearsal na Mpenja.
Namna mambo atakavyokwenda.
Namna mambo yatakavyokuwa siku. Ndio maana ya kufanya interview hapa. Kwa hiyo hii interview leo tutaifanya hata masaa 12, kwa sababu kila anayepita hapa tutamsalimia, tutazungumza naye, kama ni picha tutapiga, yani mpaka watu wote waridhike.
Sasa nao umepanga leo siku nzima tuimalizie hapa au?
Na shida gani? Mimi nimeajiriwa na Simba Sports Club kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba. Kwa hiyo tupo sana hapa. Ni wewe tu.
Kambi inaendeleaje kule Zanzibar semaji?
Zanzibar kambi inakwenda vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri. Tumetimiza wiki tangu tumetua visiwani Zanzibar, na mazoezi yamekuwa na intensity kubwa, mazoezi yakifanyika mara mbili kwa siku, na wachezaji wote wapo katika ari nzuri, yani kila kitu kipo katika mstari wake. Mwalimu Benchikha anafurahishwa na kile ambacho kinaendelea pale visiwani Zanzibar. Amepata enough time ya kuitengeneza timu, anafanya mazoezi mchana na anafanya mazoezi na usiku. Kwa hiyo anawakamua vibaya mno, wachezaji wamekwiva vibaya vibaya.
Sasa hivi.
Yes. Kwanza wako fiti in terms of physical, lakini in terms of technical wako fiti vibaya mno. Kwa hiyo kambi inakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wamejiunga na kambi vile vile vijana wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Hapa namzungumza Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, mchezaji ambaye anatumia solar system, lakini yeah, haujui kwema kwema.
Tayari kumbe. Mambo ya solar system.
Leo tupo sana.
Oh, hapa kazi ipo.
Anatumia solar system Mohamed Hussein Shabalala kwa sababu anavyopigwa na jua ndivyo anavyopata energy ya kufanya vizuri, na anapopigwa na jua ama anapopata mwanga ndivyo anaongezeka ubora wake. Kwa hiyo usitegemee kumuona Shabalala akishuka kiwango, kwa sababu jua lipo kila siku na mwanga upo kila siku. Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior ameshajiunga, ametoka zake kucheza na Bulgaria, amekuja kujiunga kwenye kambi. Kwa hiyo tuko timamu, tuko sawa sawa.
Kwa mweza mmoja tu. Shabalala peke yake.
Vile vile kwa upande wa Kibu Dennis, Kibu Deng, Kibu Prosper, Kibu Mkandaji, mashine ya kufunga naye kwa hiyo wale wote ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa hivi sasa nazungumza na wewe, tayari wamejiunga na wenzao kwa ajili ya kutengeneza pumzi ya moto ya kwenda kumpelekea Al Ahly. Kwa ufupi tu niwaambie wana Simba ya kwamba tumekamilika kuelekea Ijumaa yetu.
Tanzania wana alionekana kuumia kwenye ule mchezo, anaendeleaje?
Hatujapata official communication kutoka kambi ya timu ya taifa, na kwa kuwa bado yupo kwenye kile kipindi cha FIFA break, manake ni kwamba hatuna haraka ya kumuulizia anaendeleaje. Kwa hiyo tukishapata taarifa tutawajulisha wana Simba na Watanzania kwa ujumla.
Semaji anaonekana mmekamia kweli kweli Al Ahly kukutana nao kwa sababu mazoezi yanafanyika mchana na usiku. Nini siri hapa katikati?
Tumekamia vibaya, na sio kukamia tu, tunataka kutimiza malengo yetu. Malengo yetu ni kwenda nusu fainali. Hayo ndiyo malengo yetu.
Kwa hiyo huwezi kwenda nusu fainali kilele mama, lazima ujikaze kweli kweli ndio uweze kwenda nusu fainali. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda nusu fainali, na kupambana huku ni katika maeneo yote. Watu idara zote ziweze kufanya kazi ipasavyo. Hapa naizungumzia management. Management ya Simba hivi sasa hailali mchana na usiku. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunaweka mipango thabiti na madhubuti ili timu iende ikafanye vizuri. Wachezaji halikadhalika pamoja na kikosi kwa ujumla, na wenyewe huko wanafanya mazoezi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti kwenda kumpelekea moto. Na hata mashabiki na wenyewe wanahangaika huko na huko kwa ajili ya kwenda kumtoa Al Ahly. Kwa hiyo malengo yetu Simba ni kwenda nusu finali. Nusu finali lazima ujitutumue vilivyo upate nafasi ya kufuzu.
Kwa maelezo ambayo nimeshuhudia wakati unazungumza na vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na taarifa ya Aubin Kramo, ambao wengi walikuwa wanajiuliza kwamba yuko Simba pale lakini hachezi, ukatolea ufafanuzi kuhusiana na kwamba hamjamsajili, mambo yamekuwa ni mengi, mipango imekuwa ni mingi, na sasa hivi naona kwenye mitandao ya kijamii huko watu kama vile wanaibua tena upya mjadala wa Aubin Kramo.
Kwa sasa tungefocus zaidi kuhakikisha kwamba Simba inakwenda nusu finali. Aubin Kramo ni mchezaji wetu. Hata kama Aubin Kramo amepona kwa mfano, lakini usitegemee kuona mwalimu akimpa nafasi katika mchezo wa kesho kutwa. Hapo nazungumzia mchezaji ambaye amekaa nje ya dimba kwa zaidi ya miezi mitano. Hawezi kama kawa mambo nayo yapenda hayo.
Kazi ipo leo.
Kwa hiyo usitegemee kumuona akipata nafasi, amekaa nje miezi mitano alafu arejee kwenye mechi ngumu yenye intensity kubwa kama hiyo akapewa nafasi. Kuna hatari ya kumuumiza tena. Kwa hiyo wana Simba ni watoe pressure, waachane na Aubin Kramo kwa sasa. Tu focus namna gani tunamtoa Al Ahly. Wengi tuna hamu, wengi tuna shauku ya kumuona, lakini haiwezi kuwa haraka namna hiyo. Ametoka kwenye operation kubwa, alihitaji muda mwingi wa kupumzika ili kupona kabisa jeraha lake, na atakapokuwa fit enough atarejea uwanjani. Na kuhusiana na kucheza ama kutocheza, hakusajiliwa jina lake liliondolewa katika wachezaji ambao wanaitumikia Simba msimu huu, lakini bado amebaki kuwa ni mchezaji wa Simba. Ndio maana anaendelea kula mema ya Simba pamoja na kufanya mazoezi na Simba Sports Club.
Lakini ukimtizama sasa hivi amepona kabisa.
Anaendelea vizuri, alhamdulillah, anaendelea vizuri. Yep.
Tuambie kuhusiana na morali sasa ya wachezaji wenyewe, lakini pia kipi ambacho wanakizungumza sana huko
Morali ni kubwa sana, shauku ni nzito kweli kweli. Wachezaji wa Simba wanautaka sana huu mchezo. Yaani nimewahi kuona wachezaji wakiitaka mechi, lakini hii ni mara 1000 ya vile ambavyo nimewahi kuwaona.
kwamba amezidi.
Imezidi vibaya mno.
Unahisi ni kwa nini semaji?
Ni kwa sababu wanataka kuandika historia mpya katika maisha yao, lakini historia mpya kwa klabu ya Simba. Wanataka kuipeleka timu yao nusu. Mvua inaanza kunyesha, una mwamvuli?
Upo.
Mwamvuli upo?
Upo.
Hapa tuondoke, tutaweka mwamvuli, interview inaendelea
Mpaka jioni jua lizame.
mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tunaenda kufuturu.
Anagonga tende, tumemaliza interview. Kwa hiyo sijamaliza binti.
Semaje Sawa, nirukia.
Na mtandio wako nimeupenda.
Nienda. Au upende?
Rangi yetu hiyo Simba Sports.
Hii ni maruni lakini.
Utajua wewe Simba Sports Club. Maroon mbwembwe tu hizo. Hiyo ni nyekundu hiyo.
Ila inakuja kama inakataa.
Hiyo ni nyekundu, hiyo ni yetu hiyo.
Sawa, tuendelee mtandao wangu pambe wanasema.
Sasa bana mama akatoka kununua mihogo ya futari.
Fungo naendelea.
Fungo naendelea. Sasa wachezaji wanataka kuandika historia ya kwao, wanataka kuandika historia ya Simba Sports Club. Ndio maana wanaitaka hii mechi. Lakini wao wanafahamu ya kwamba historia yao itabaki midomoni mwa wanasimba miaka na miaka wakifanikisha kupata ushindi katika mchezo huu na kumtoa Al Ahly. Kwa sababu tutaendelea yani kama hivi leo Tunavyoikumbuka Simba ya mwaka 93 iliyomtoa Zamalek, kama hii leo tunavyoikumbuka Simba ya mwaka 74 iliyocheza fainali ya Kafu, na wao tutawakumbuka milele na milele. Kama Mungu atanijalia uhai mrefu, nishakuwa mzee yani mipango sina tena hapo, sijui umeelewa bana eh? Na kuwa na wahadithi na kuwa na yani mtoto wako mjukuu wako wewe anakuja kunihoji, msemaji wa zamani wa Simba wa mwaka 2024
Unawaambiaje? Na mwanangu na mjukuu wangu atakuwa kwenye historia naye kwamba bibi aishawahi kufanya hii.
ehe, anakuja kunihoji nazungumza hapo, nawaambia
Wakati huo hurushi tena mikono, utakuwa umetulia sana.
mipango sina hapo sasa, hapo nimetulia tu na msuli, umeona bana, na hapo sikuta nimeshahama na mjini nimesogea kimansichana kidogo,
Kwa hiyo ukitoka mjini unaenda Kimanzichana.
unaona taratibu mpaka unafika Mtwara.
Ushaanza mipango ya huko.
Wazee wakai mjini hapo sasa, namhadithia hiyo Simba ya mwaka 2024 ilikuwa na hatari mjukuu wangu.
Utakavyokuwa unazungumza hivi.
Taratibu hapo tena ilikuwa
No mbwembwe.
na Ayubu Lakred, kijana mmoja kutoka Morocco, alitufanyia vitu vya hatari sana. Namba 2 alikuwa Shomari Kapombe.
Freddy Mike.
Shomari Kapombe wakati huo mtoto Shomari Kapombe anacheza boli na yeye. Namuona ule Kapombe Junior, baba yake sasa babu yake alikuwa na hatari. Sasa achana na huyo Shabalala Mohamed Hussein alikuwa na hatari, anapanda, anashuka, anapandisha, anafunga, anatoa assist.
Neno sawa usisahau.
Tulikuwa na Inonga Baka, beki moja kutoka Ghana, hilo lina hatari, kutoka Kongo. Sasa hapo kumbukumbu zinakuja zinakataa. Inonga namuita wa Ghana.
Kumbukumbu zinakuja zinakataa. Unamuita Wagana.
Mbona babu nilisikia huyo alikuwa wa Kongo. Ni Mkongo. Sijui yuko wapi yule mtoto, alikuwa anajua mpira vibaya mno.
Nimekumbuka.
Ilikuwa beki hatari, anajamini, anafinya kwenye 18. Yaani Inonga alikuja kutukumbusha enzi za Victor Costa na Mpoka, anafinya ndani ya 18. Inonga sio mtu wa kawaida. Namhadithia mtoto hapo. Mwandishi wa kipindi hicho ambaye ni mjukuu wako wewe.
Sasa na wewe atakuwa nani yako kipindi hicho huyo?
Nani?
Huyo wakati mimi mjukuu wangu wewe wa kwako unamsimulia atakuwa nani yako?
Na mwandishi wewe, huyo mtoto mjukuu wako wewe mwandishi anihoji mimi.
Nilisahau. Mambo ni mengi haya.
Namhadithia Simba ya 2024. Miaka mingi imeshapita huko. Nini maana yake kwamba kumbukumbu bana shwari mnyama ule. Kwa hiyo bana nakuwa namhadithia mjukuu wako nampa historia. Yaani kama sasa hivi kwa mfano unapoenda kumhoji dalali, sijui umeelewa eh? Unapoenda kumhoji kwa mfano mzee Mtika, sijui umeelewa, wanakupa historia ya zamani hiyo. Kwa na mimi baadaye Mungu akinijalia uhai nitakuwa nawahadithia watu historia ya mnyama wa 2024 ambayo na historia my sister huwa haipoteagi.
Leo nimependa sana umeniita sister. Do.
Yaani historia huwa bahati mbaya tu, historia huwa haipoteagi.
Raha.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanataka kuandika historia ambayo itadumu mpaka mwisho wa dunia. Yaani likipigwa lile parapanda lile, anajua ile parapanda alitalia parapanda hilo likipigwa hilo dunia ikagawanyika pale, hapo ndio historia inafutika. Lakini historia ya kutupeleka nusu finali bana, mambo vipi? Shwari bwana, kwema ndugu yangu. Shwari kabisa. Mpenja TV hapa. Tunapiga piga maneno. Haya.
Yaani semaje umeamua kusudi tu leo hapa.
Watu wanione.
Unajisikiaje watu kila wakipita hivyo wanakusalimia na wanakuambia kwamba yule akasema kwamba kafurahi kukuona, yani hapo ndo kakuona vizuri.
Mimi si mtu mashuhuri wao. Mimi sionekani ovyo, mimi ni mtu mashuhuri.
Kakuona vizuri live bila chenga.
Hapa nimewapa zawadi tu.
Kwa leo.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wana morali kubwa kwa sababu wanataka kuandika hii historia. Lakini nani asiyetaka kumtoa Al Ahly? Nani asiyetaka kumfunga Al Ahly? Nani asiyetaka kumwadhibu Al Ahly? Nani asiyetaka kumpa mateso Al Ahly? Jibu lake ni kwamba hakuna mtu huyo duniani. Watu wengi wanataka kumfunga Al Ahly lakini wanashindwa. Watu wengi wanataka kumtoa Al Ahly lakini wanashindwa. Na Simba Sports Club Tunataka kumtoa Al Ahly. Wanasema nani atamvisha paka kengele? Sisi hapa Simba Sports Club tunakwenda kumvisha paka kengele ambaye ni Al Ahly.
Simba Sports.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, Al Ahly safari yake ya kuishia robo finali imefikia hapa. Mara ya mwisho Al Ahly kuishia robo finali ni 2018, 2019, alicheza na Ubuntu Boto akala goli 5 pale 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 Pretoria, akaenda Cairo akashinda goli 1, akatolewa kwa 5-1. Baada ya pale Al Ahly hajaishia tena robo finali. Mwaka uliofuatia akaingia fainali akachukua mbele ya Wydad. Mwaka uliofuata tena akaingia fainali akachukua mbele ya Kaizer, akaingia tena fainali mbele ya Wydad akachukua tena. Huyo ni Al Ahly ambaye Simba Sports Club tunataka kwenda kumtoa kwenye ligi mabingwa barani Afrika. Maandalizi ambayo tumeyafanya Jane Kishai Maidada,
Leo raha.
tunakwenda kumtoa Al Ahly insha Allah.
Sawa, lakini mpaka sasa hivi ukitizama maandalizi kama vile ambavyo tulizungumza, timu ipo huko kambini, lakini wewe huku una mambo yako ambayo unaendelea nayo usemaji. Unaona kwa asilimia ngapi tayari mmeshakamilisha maandalizi yenu?
Maandalizi bado hayajakamilika. Maandalizi ya kumuua Al Ahly hayawezi kukamilika siku 5 kabla ya mchezo. Huyo ni Al Ahly wewe binti. Huyo ni Al Ahly, ni mtu hatari kweli kweli. Maandalizi yake yanakamilika dakika chache kabla ya mchezo. Na maandalizi ya Al Ahly unafanya leo, kesho unafanya tena, kesho kutwa unafanya tena, hivyo yani. Kama ni sala unaomba kila saa, kila wakati, kila muda. Huyo ni Al Ahly, narudia tena. Ni mpinzani mgumu kuliko wapinzani wote ambao wewe unawafahamu hapa barani Afrika. Na unajua kwa Al Ahly kwake yeye kucheza robo finali ni mapito tu, ni katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo anakuja kwenye maisha yake ya kawaida, kwa hiyo ame relax enough. Sasa maandalizi lazima yawe makubwa, na sisi hatumalizi maandalizi, tunafanya maandalizi kila siku. Yani leo maandalizi, kesho tunaanza upya, yani mpaka siku ya mchezo ndio tunakamilisha maandalizi. Lakini uhakika tu ni kwamba maandalizi ambayo tunayafanya, na mimi ni wapongeze wana Simba, wanafanya maandalizi katika maeneo yao ya kufa mtu. Yaani haya maandalizi tunayofanya wana Simba ni kama tunakwenda kuikomboa nchi iliyotekwa mahala fulani. Yeah! Ni maandalizi makubwa mno, hayajawahi kutokea.
Maandalizi makubwa hajawahi kutokea.
Ushawahi kuona maandalizi ya kwenda kukomboa nchi wewe?
Sijawahi kuona, lakini naona tu matawi yanamiminika.
Yaani ni vibaya vibaya, na sio kumiminika. Kazi inafanyika kubwa vibaya mno ya kuikomboa, ya kuipeleka Simba nusu fainali.
Sasa kazi gani wanafanya?
Yeah!
Kazi gani sasa inafanyika kusemaje na matawi?
Ya hamasa, ya dua, ya maombi na kila kitu kuhakikisha kwamba Simba ni kazi ngumu mno, ni kazi kubwa vibaya mno. Al Ahly sio timu ya kawaida wewe. Mtu amechukua mara 10 na kwa hiyo ni timu bora ya karne na ndio timu ambayo ina mataji mengi kutoa Real Madrid barani duniani kote. Yaani ukitoa Madrid, timu nyingine yenye mataji mengi ni Al Ahly. Kwa uweze kuona ni mpinzani mgumu kiasi gani. Na ndio maana sisi huku kwetu maandalizi yanafanyika makubwa mno. Maandalizi yanafanyika ya kiwango cha hali ya juu sana. Na wanasimba nashukuru Mungu wametushika mkono kwenye hili. Na wenyewe wanapambana, wanahangaika na Simba yao kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupata matokeo. Na mara zote wanasimba tukishikamana namna hiyo, tukiunganishaga nguvu namna hiyo, hakuna mpinzani anapenya hapo.